Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Rais Vladimir Putin sasa amehutubia taifa akiwa ameketi kwenye meza karibu na bendera mbili za Urusi. Rais wa Urusi amelitaja shambulio lililofanyika nchini humo kwenye jumba la tamasha kubwa kuwa ni kitendo cha kigaidi cha kinyama, na akasisitiza kwamba adui zetu hawatatugawanya, yaani adui wa Urusi hawatawagawanya Warusi, amesisitiza Vladimir Putin. Vladimir Putin ameshukuru huduma za dharura na huduma maalum kwa juhudi zao baada ya shambulio la jana usiku huko Moscow. Rais Putin amesema washambuliaji walijaribu kutoroka kuelekea Ukraine na usalama ulikuwa umeimarishwa. Walijaribu kujificha na kuelekea Ukraine, anasema, ambapo kwa mujibu wa taarifa za awali dirisha lilikuwa limeandaliwa pamoja na upande wa Ukraine kwa ajili ya wao kuvuka mpaka wa serikali na kukimbilia nchini Ukraine. Putin anasema anatangaza siku ya maombolezo kwa ajili ya kesho tarehe 24 Machi na wale wote waliohusika wataadhibiwa, ameongeza Rais Putin. Putin amesema kuwa watu wanne wenye silaha waliohusika na shambulio la ukumbi wa tamasha wamekamatwa. Ni Moscow, Urusi. Moscow ilishambuliwa, Moscow ilivamiwa, ukumbi wa sherehe, ukumbi wa tamasha ulivamiwa, watu wakauawa. Washambuliaji inasemekana kwamba walikuwa na mawasiliano na Ukraine. Hiyo ni kwa mujibu wa idara ya usalama ya Urusi. Washambuliaji ambao walizuiliwa katika eneo la Bryansk mapema leo asubuhi walikuwa na nia ya kuvuka hadi Ukraine na walikuwa na mawasiliano kwa upande wa Ukraine, limesema shirika hilo. Shirika la usalama la Urusi limesema hiyo ni kulingana na shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Urusi kwa lugha ya Kirusi RIA Novosti. Urusi inasema kwamba washambuliaji hao walikuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Ukraine. Wakati habari za shambulizi hilo zilipoibuka jana usiku, Mykhailo Podolyak, mshauri wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, alikanusha kabisa kuhusika kwa Ukraine, akisema nchi yake haina uhusiano wowote na matukio haya. Urusi iko kwenye msiba. Urusi itajibu shambulio kwa nguvu kubwa, ndivyo wanavyosema Warusi. Mtaalamu mmoja wa masuala ya Urusi ambaye pia ni profesa mshiriki katika chuo kikuu cha taifa cha Australia amesema kwamba kwa nini Islamic State inaweza kuishambulia Urusi na lipi Urusi inaweza kufanya kujibu shambulio hilo. Urusi ina historia ndefu ya kuwatendea wema watu wengi Waislamu waliopo nchini humo. Tulikuwa na vita vya aina mbili huko Chechnya. Vya pili mwaka 1999 hadi mwaka 2006 vilikuwa vita vya msimamo mkali ambapo ulikuwa na watu ambao walikwenda kupigana na Islamic State dhidi ya serikali ya Urusi. Tangu wakati huo, shughuli za Urusi nchini Syria zimewafanya Islamic State kuiona serikali ya Urusi kama tishio la kwanza. Anasema anatarajia Urusi itajibu shambulio la ukumbi wa Crocus kwa nguvu kubwa, akitolea mifano ya kilichofuata baada ya shambulio la tamasha la Moscow mwaka 2002 na shambulio la mwaka 2004 katika shule ya Beslan. Pengine kwamba nani alifanya shambulio si jambo la muhimu, lakini ni nani serikali ya Urusi itaamua kumlaumu na ni nani watamlenga katika kujibu shambulio hilo ndo jambo la kufikiriwa. Imeshabainika kwamba Islamic State ndo wahusika wakuu. Itawatoa wapi Islamic State? Nchini Syria, nchini Iraki, au itawafata wapi?
Inasemekana kwamba onyo la Marekani la Machi 7 lilipotolewa kuhusu uwezekano wa shambulio lilichukuliwa na ikulu ya Urusi maarufu Kremlin kama jaribio la kuingilia uchaguzi wa hivi karibuni na masuala ya ndani ya Urusi. Idadi ya vifo inazidi kuongezeka. Idadi ya vifo nchini Urusi inaongezeka. Idadi ya vifo imefikia watu 133, Urusi inasema. Watu wanne waliohusika katika shambulio katika ukumbi wa tamasha la Moscow ni miongoni mwa watu 11 waliozuiliwa. Hiyo ni kwa mjibu wa mkuu wa huduma ya usalama ya FSB. Amewaambia Rais Vladimir Putin kupitia mashirika ya habari ya Urusi yanaripoti taarifa hiyo. Mwanzoni waliripotiwa watu takriban 93 kufariki dunia na wengine zaidi ya 140 kujeruhiwa baada ya watu wenye silaha za moto kufyatua risasi katika tamasha la mziki wa rock kwenye ukumbi wa Crocus nje kidogo ya jiji la Moscow jana usiku. Taasisi ya kijasusi ya Urusi ilitangaza moto mkubwa ulilipuka katika jengo na kusababisha sehemu ya paa jirani na eneo la kuchezea kuporomoka, lakini sasa taarifa zinasema moto huo umeshazimwa. Kundi la Islamic State limedai kufanya shambulio hilo na kwamba waliofanya shambulio hilo walikimbia, ingawa hawakufika mbali. Walikamatwa wakati walipokuwa wanataka kuvuka mpaka kutoka Urusi kwenda Ukraine. Marekani imesema hakuna sababu ya kutilia shaka madai hayo ya Islamic State. Ikulu ya White House ikisema mapema mwezi huu ilionya Urusi kuhusu uwezekano wa kutokea shambulio kwenye mikusanyiko mikubwa jijini Moscow. Urusi imesema kwamba maadui wa Urusi hawatowagawanya Warusi. Vladimir Putin amewahakikishia Warusi kwamba maadui wa Urusi hawatowagawanya Warusi. Ukraine ambayo kwa sasa ipo vitani na Urusi imekana kuhusika kwa namna yoyote ile na shambulizi hilo. Picha ya video inaonyesha washambuliaji wakifyatua risasi ovyo dhidi ya raia waliokuwa wakipiga kelele huku wakijaribu kukimbia na milipuko mingi inasikika. Ulinzi uliimarishwa huku matukio ya mikusanyiko yakifutwa kote nchini Urusi, wakati maafisa wa ulinzi wa usalama wa nchi hiyo wakiwasaka washambuliaji ambao washambuliaji hao walikuwa wanakimbilia nchini Ukraine. Hawakufika mbali, walikamatwa, wako mikononi mwa Urusi. Vioo vilivyovunjwa viko kwenye eneo la shambulio baya la risasi katika ukumbi wa jiji la Crocus. Watu wanne waliohusika na shambulio hilo wameshakamatwa. Ukumbi wa jiji la Crocus huko Krasnogorsk, kitongoji kilicho kaskazini magharibi mwa Moscow, unajulikana kuwa mwenyeji wa maelfu kadhaa ya watu na umepokea wasanii wengi wa kimataifa. Ni China, ni India. Wametoa pole kwa Urusi, wametoa pole kwa Vladimir Putin. China na India zatuma salamu za pole kuhusu shambulio la Urusi. Rais wa China Xi Jinping ametuma salamu kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu shambulio la ukumbi wa Crocus. Shirika la habari la serikali ya China Xinhua limeripoti. Rais Xi amesisitiza kwamba China inapinga aina zote za ugaidi, kulaani kwa nguvu shambulio la kigaidi na kuiunga mkono kwa nguvu zote serikali ya Urusi na usalama wake wa kitaifa na utulivu. Wakati huo huo, waziri mkuu wa India Narendra Modi amelaani pia. Narendra Modi amesema kwamba shambulio baya la kigaidi ni shambulio baya na la kigaidi, amesema Narendra Modi, na kuongeza kwenye chapisho lake katika mtandao wa Twitter Zamani au X sasa hivi kwamba nchi yake ilisimama kwa mshikamano na serikali pamoja na watu wa shirikisho la Urusi katika kipindi hiki cha majonzi. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.